Habari mpenzi mtazamaji wa VOP TV, karibu katika kipindi cha kupendwa cha Mbio za Leo. Jeshi la Polisi Zanzibar limewakamata watuhumiwa watatu kwa kosa la kuteka nyara na kulawiti mtoto wa miaka 12 mkaazi wa Chukwani.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania, Kamisheni ya Zanzibar inawashikilia watu watatu kwa tuhuma za makosa ya kuteka nyara, lakini vile vile pamoja na kufanya kitendo cha kikatili cha ulawiti. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 majira ya saa 1 za asubuhi huko Chukwani, wilaya ya Magharibi B, mlalamikaji ambaye kwa muktadha wa upelelezi jina lake limehifadhiwa, ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 61, kabila ni Mburushi, mkazi wa Chukwani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja, aliripoti kituo cha polisi Mazizini kuwa mtoto wake ambaye naye vile vile jina limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi anayesoma Almadrasati Hudil Huria na mkazi wa Chukwani, kwamba ametekwa nyara na mtu au watu wasiofahamika na kupelekwa mahali kusikojulikana. Habari kamili ni kwamba mnamo tarehe 12 hiyo majira mwezi wa 11 majira ya saa 1 asubuhi, mtoto huyu akiwa na ndugu yake waliondoka nyumbani kuelekea kwenye hiyo madrasa, na ilipofika majira ya saa 7 mchana, muda ambao ni wajibu kwa vijana hao kurudi nyumbani, siku hiyo alirudi yule ndugu yake peke yake, na yule ndugu alipoulizwa kaka yako yuko wapi, hakuwa na majibu ya kueleza kwamba kaka yake amemwacha wapi. Ndipo sasa mzazi wa mtoto huyo alipoanza kupatwa na wasiwasi na kuanza kufuatilia na kisha kutoa taarifa katika kituo cha polisi cha Mazizini kilichopo mkoa wa Mjini Magharibi. Mara baada ya taarifa hiyo kuripotiwa kituo cha polisi, jeshi la polisi lilianza kufanya uchunguzi wa kina, na wakati upelelezi ukiendelea kufanyika, baba wa mtoto huyo kwa nyakati tofauti tofauti aliendelea kupokea ujumbe wa simu message zenye vitisho za kumuomba pesa kwa masharti kwamba arudishiwe mtoto wake baada ya kutoa pesa hizo. Lakini vile vile aliwahi kutumiwa picha za mtoto wake huyo akiwa saruni na kuambiwa kwamba mtoto yuko hai na yuko salama, anachotakiwa kufanya yeye ni kutoa pesa hizo ili mtoto huyo arudishwe. Kiasi cha pesa kilichokuwa kinaombwa kilikuwa kinatofautiana tofautiana viwango kulingana na siku ambazo baba huyu wa mtoto anapopokea hizo taarifa. Kuna wakati anaombwa milioni 5, kuna wakati anaombwa milioni 8, kuna nyakati nyingine anaomba milioni 3. Jeshi la polisi kupitia vyanzo vyake mbalimbali vya taarifa ilifanikiwa kunasa mawasiliano ya namba za simu kwa njia ya mtandao kwa wale wote ambao walikuwa wanahusika katika kutuma meseji hizo, vitisho hivyo na maombi hayo ya fedha, na ambapo sasa upelelezi ulihisi kwamba kuna umuhimu wa kuzifuatilia sasa namba hizo na kuanza kujua ni wakina nani ili kuwatambua waliohusika katika tukio zima hilo. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 12, katika ufuatiliaji huo, majira ya saa 7 za mchana huko Kidarajani Ng'ambo, wilaya ya Magharibi B, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Hamisi Dilshad Muradi. Huyu ni mwanaume ana miaka 33, mkazi wa Shauri Moyo Skuli, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika mahojiano Ya jeshi la polisi na mtuhumiwa huyu. Awali mtuhumiwa alikiri kuhusika na mpango mzima wa namna ya huyu mtoto alivyotekwa nyara. Lakini vile vile mtuhumiwa huyu Hamisi Dilshad alimtaja ndugu yake aitwaye Juma Dilshad Murad kwamba ndiye aliyehusika na mpango mzima na kumteka mtoto huyo baada ya kupata usaidizi kutoka kwake yeye Hamisi. Lakini ukiangalia utagundua kwamba huyu Juma Dilshad Murad ambaye ndiye alihusika katika utekaji nyara kwa usaidizi wa huyu ndugu yake ambaye anaitwa Hamisi Dilshad, huyu aliwahi kuwa gerezani katika chuo cha mafunzo akituhumiwa na tuhuma mbalimbali zinazohusiana na ubakaji pamoja na ulawiti. Na habari zilizopatikana ni kwamba mtuhumiwa huyu kwa usaidizi wa huyu ndugu yake Hamisi Dilshad na baadhi ya maafisa wa idara ya mafunzo alitoroka kutoka chini ya ulinzi katika gereza hilo la chuo kupata fedha za kukidhi mahitaji yake na kutatua baadhi ya shida zake. Mpaka sasa jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu kuhusiana na tuhuma hizo na wako chini ya ulinzi mkali, wanaendelea kuhojiwa, na pale upelelezi utakapokuwa umekamilika, watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao kwa mujibu wa sheria.